Alipoingia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa sasa, spidi aliyokuwa nayo imenifurahisha sana. Mimi nasema wazi, amejitahidi kujibu matarajio hata ya baba wa taifa.
Mama Samia kazi anayoifanya ni kubwa mno, na Mwenyezi Mungu amemchagua kwa sababu amemuona kwamba huyu kwa kipindi hichi anafaa kutuongoza katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Samia Suluhu Hassan kama rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na inaweza ikaweka msingi ambao huko mbele marais wote tukawa tunawachagua wakawa ni wanawake kutokana na mafanikio ambayo yeye atakuwa ameyafanya.
Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kiongozi aliyeweza kuidhihirishia jamii kuwa mwanamke anaweza kushika nyadhifa yoyote na kuongoza vyema. Shujaa huyu mwanamke alizaliwa Januari 27 mwaka 1960 katika kijiji cha Kizimkazi, Makunduchi, visiwani Zanzibar, na leo anatimiza umri wa miaka 64. Rais Dr. Samia alizaliwa katika familia ya kawaida kabisa ya Mzee Suluhu Hassan ambaye alikuwa akifanya kazi ya ualimu na mama yake alikuwa mama wa nyumbani. Lakini nia, uthubutu na kujituma ndivyo vimemfanya aweze kusimamia maono na ndoto zake pasipo kuangalia familia anayotokea, na hatimaye sasa anaongoza taifa lenye wananchi wasiopungua milioni 61. Rais Dr. Samia anakuwa rais wa awamu ya sita wa Tanzania kufuatia kifo cha aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Ndani ya muda mfupi wa uongozi wake tumeshuhudia mapinduzi makubwa kwenye sekta mbalimbali zikiwemo afya, maji, miundombinu, elimu, kilimo, utalii, biashara na sekta nyinginezo. Ama hakika taifa limempata kiongozi haswa. Utendaji kazi wa Rais Dr. Samia ambaye pia ni Chifu Hangaya sio tu umewakosha Watanzania bali hata watu kutoka nje ya mipaka ya nchi, kwani ametunukiwa shahada ya udaktari wa heshima PhD na vyuo mbalimbali ikiwemo chuo cha Jawaharlal Nehru cha nchini India, chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM na chuo kikuu cha taifa Zanzibar SUZA, kwa kutambua mchango wake kwenye jamii. Rais Dr. Samia licha ya kuliongoza vyema taifa la Tanzania, pia ni mama wa watoto wanne na ameolewa na Bwana Hafidh Ameir ambaye ndiye mume wake. Shujaa huyu alianza safari yake ya kisiasa mwaka 2000 alipochaguliwa katika Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kama mwakilishi wa kiti maalum na kuteuliwa na kushika wadhifa wa uwaziri na rais wa Zanzibar wa wakati huo, Mheshimiwa Amani Karume, akiwa mwanamke pekee katika nafasi ya juu ya uwaziri katika baraza hilo la mawaziri. Mwaka 2010, Rais Samia aliwania ubunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano ambapo alishinda kwa kishindo kiti cha ubunge jimbo la Makunduchi Zanzibar. Mnamo mwaka 2014, Rais Dr. Jakaya Kikwete alimteua kuwa waziri wa nchi katika masuala ya muungano, na wakati Tanzania ikiwa katika mchakato wa kujadili katiba mpya, Rais Samia alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Bunge la Katiba na kushiriki jukumu muhimu la kuandika rasimu ya katiba mpya. Kuhusu elimu, Rais Samia alipata elimu ya msingi katika shule mbalimbali zikiwemo shule ya msingi Chwaka, shule ya msingi Ziwani na shule ya msingi Mahonda mwaka 1972. Baada ya hapo alijiunga na shule ya sekondari ya Ng'ambo na shule ya sekondari Lumumba. Mnamo mwaka 1983, Rais Samia alipata astashahada katika mafunzo ya takwimu kutoka Chuo cha Uchumi Zanzibar. Baada ya kufanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye Wizara ya Mipango na Maendeleo, mwaka 1983 hadi mwaka 1986 alijiunga na Chuo cha Maendeleo ya Uongozi Mzumbe IDM kwa ajili ya masomo ya juu katika utawala wa umma. Aidha, alipata mafunzo mbalimbali katika taasisi ya Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan mwaka 1987.
Taasisi ya Eastern and Southern African Management Institute ESAM mwaka 1991 na taasisi ya uongozi ya Hyderabad, India mwaka 1998 kwa ajili ya stashahada ya utawala. Baada ya hapo alijiunga na Chuo Kikuu cha Manchester kilichopo Uingereza kwa ajili ya masomo ya juu ya uchumi. Vile vile, Rais Samia alipata shahada ya uzamili ya maendeleo ya jamii kupitia programu ya pamoja kati ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na Chuo Kikuu cha Southern New Hampshire, Marekani. Huyu ndiye Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, kipenzi cha Watanzania, mama wa wote. Nasi Watanzania tunakutakia heri ya siku yako ya kuzaliwa na tunakutakia maisha marefu. Tuendelee kufaidi busara zako. Happy birthday. Happy birthday Mama Samia. Happy birthday Mama Samia. Happy birthday Rais wetu.
Amefanya mambo mengi sana mazuri kwenye swala la afya, elimu, miundombinu ya barabara.
Amekuwa anaishi na watu vizuri sana, mtu ambaye msikivu. Ukienda mama ukimwambia swala lako lolote, tunahitaji hichi, anakuelewa na anakupa.